Mtumishi pia ameuliza kuhusu Krismasi. Sasa hebu nisaidie kwanza, nisaidie Mhubiri 1, Mhubiri 7 na mstari wa kwanza na mstari wa kwanza.
Mhubiri 7 aya ya kwanza.
Kwa sababu tarehe 25 sio siku ambayo Yesu amezaliwa.
Ndiyo,
Tarehe 25 imepangwa na waliopanga wameongea kwamba wamepanga. Uzuri Mungu mambo huwa anaweka waziwazi, ni watu tu ambao hawataki kusoma. Kwa sababu tarehe 25 Maria kweli amepewa taarifa ya kwamba atashika mimba mwezi wa sita.
ndiyo.
Amepewa taarifa kwamba mwezi wa sita. Kwa hiyo sasa kwa haraka haraka tuwezi tukaambiwa kwamba mwezi wa 12 ni Krismasi, lakini wenyewe waliopanga tarehe walisema kabisa kwamba wamepanga.
Ulikata, ulikata.
Kwa hiyo nisaidie kwanza, kwa sababu Mungu kama Mungu haentertain habari za birthday, ni wanadamu tu na Babeli ndio wameleta mifumo hiyo ya birthday. Mungu kama Mungu ameficha siku hata ya kuzaliwa mwanawe, kwa sababu anasema mambo ya Mungu ni ya Mungu na mambo yaliyofunuliwa kwetu ni yetu sisi na vizazi vyetu.
Kumbukumbu la Torati 29:29.
Hebu soma kwanza hapo,
Kumbukumbu la Torati 29 aya ya 29 inasema,
inasemaje? Kimbia.
nafika hapo mara moja. 29 yake na 29 inasema, mambo ya siri, mambo ya siri ni ya Bwana Mungu wetu, lakini mambo yaliyofunuliwa ni yetu sisi na watoto wetu milele.
Kwa hiyo kwenye Bible hakuna sehemu iliyoandikwa kwamba Yesu amezaliwa wakati gani. Kwa hiyo sisi hatuwezi tukaongeza wala kupunguza. Sasa kwa nini hatuisherekei Christmas? Labda ndio swali.
Ndiyo,
Kwa nini hatuisherekei Christmas? Msomaji, nisaidie kwanza sasa hivi Mhubiri 7:1, kimbia.
ndiyo. 7:1 Mhubiri nasema, heri sifa njema kuliko marhamu nzuri, na siku ya kufa kuliko siku ya kuzaliwa.
Inasemaje? Kwa hiyo siku ya kufa ndio heri kuliko siku ya nini?
Siku ya kuzaliwa.
Na ndio maana sisi tunasherehekea Pasaka kwa sababu Yesu amekufa na amesema tukumbuke kwa kupitia Pasaka.
Ndiyo, ndiyo.
Kwa hiyo hatusherehekee Krismasi.
Luka 2:19 nasema,
Sasa simama. Kwa hiyo Krismasi kwa nini tunaikataa? Kwa sababu chanzo au chimbuko la Krismasi sio kutoka kwa Mungu. Msomaji, nisaidie hicho kitabu cha Bustani ya Katekista.
niko
Kimbia hapo ukurasa wa 73. Uone waliopanga hiyo Krismasi.
hapo. Waliopanga Christmas ni hawa. Hii ni bustani ya katekista ya kanisa Katoliki inasema, je, Yesu alizaliwa tarehe 25 Disemba?
Inasemaje?
Inajibu yenyewe. Kwa kweli hakuna anayejua tarehe ya kuzaliwa kwa Yesu.
Wanasema hakuna anayejua tarehe ya kuzaliwa kwa nani?
Kwa Yesu tarehe 25 Disemba ilikuwa sikukuu kubwa kwa wapagani.
Ilikuwa kwa hiyo kihistoria, ukisoma historia.
Sikukuu kubwa kwa wapagani.